Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa hiyo waheshimiwa, wakiniamini watu ACT wakaniona kwamba nafaa, basi inshallah mimi nitagombea hata urais nini ubunge, hata urais nitagombea inshallah. Kwanza sababu kubwa ya kuamua ACT, kwanza unielewe, mimi ACT sikuhamia leo na wala ACT sikuhamia baada ya Mwalimu Seif kuingia ACT. Kama mnakumbuka, nilikuwa mimi na Zitto Kabwe tulikwenda Kilwa Masoko kufanya mkutano mkubwa na Zitto Kabwe, mkubwa kabla mambo haya yote haya, lakini mgogoro ulikuwa huko. Mimi nilikuwa najua kwa kuwa Profesa Lipumba anasaidiwa na serikali, sisi kafu Mwalimu Seif, sisi mnaotuita Mwalimu Seif, sisi hatutoboi. Mimi nilijua, na huo nilichukua mfano wa NCCR, kwa sababu wakati Mrema alikuwa ndio yuko na wanachama, lakini Mheshimiwa Malando alikuwa upande wa serikali, Mrema kutoboa. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kwamba hii mbungi inayochezwa kati ya Lipumba na Mheshimiwa Mwalimu Seif, Mwalimu Seif atashindwa tu, ikiwa haki yake atashindwa, ikiwa si haki yake atashindwa. Kwa hiyo nikamwambia Zitto, Zitto, Kwa hali iliyokuwa nayo hii, mimi kafu kwa Lipumba atashinda, mimi kuwa kafu haiwezekani kuwa kafu. Na chama changu mimi ningetoka kafu takuja ACT. Mnaelewa waandishi, kabla bado Mwalimu Seif hajafanyaje? Hajafukuzwa. Na kama kuna mtu alikuwa anasema mimi nimeingia ACT kwa sababu ya kumfuata nani? Seif, sio sawa sawa. Mimi mwenyewe nilikuwa na akili nifuate niingie ACT. Kwa nini niingie ACT? Mimi najua vyama vyote vya upinzani, kinyume na ACT, nilijua kwamba ni chama ambacho kinaweza kikawa ni chama bora kuliko vyama vyote. Kwa nini? Kwa sababu ya kuona kiongozi. Kitu cha kwanza katika chama kumjua kiongozi. Kiongozi wako unamfuata ana nguvu gani, mwadilifu kiasi gani. Kwa hiyo sababu ya kwanza nilimuona Zitto ni mtu ambaye ana uwezo wa kupambana na dhuluma, Na Mheshimiwa Zitto sio binafsi. Wakionea watu wa Kigoma anasema, wakionea watu wa Mtwara anasema, wakionea watu wa Shinyanga anasema. Isipo yeye hataki dhuluma katika nchi hii. Kwa hiyo sababu yangu kubwa ya kwanza ni kumfuata kiongozi mkweli, mwaminifu, mwadilifu ambaye hataki watu waonewe katika nchi hii. Si mwingine ni Zitto Kabwe. Hiyo ndio sababu yangu ya kwanza. Na nilisema zamani mambo ya itikadi sijui nini, uongo tu. Tanzania hakuna itikadi, hakuna kitu chochote. Kwanza ni kiongozi. Hata Mtume alipoambiwa kwamba amekufa katika vita, watu walipaganyika, kwa sababu kitu cha kwanza ni kiongozi. Kiongozi akiwa imara, kiongozi akisimamia haki, kiongozi akiletea wananchi, sijui leo sijui, huyo kiongozi anafaa. Sasa haya mambo ya itikadi, mambo ya nini hayana maana. Kwa hiyo niliingia katika chama cha ACT kabla ya Mwalimu Seif kuingia ACT, kabla. Kwanza muelewe hivyo. Sikumfuata Mwalimu Seif. Pengine Mwalimu Seif ndo kanifuata mimi. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza kwamba nimeingia kutokana na siasa za ACT ni mzuri, katiba yao ni mzuri, demokrasia inatumika na kiongozi anayesimamia jambo hilo ni sahihi. Kwani sasa hivi katiba si ndio hii? Katiba si ndio hii nzuri iliyoruhusu mfumo wa vyama vingi, si ndio katiba hii? Si ndio katiba ambayo inasema kila chama kinaweza kufanya mkutano wa hadhara? Lakini anayesimamia anasema kwamba mikutano ya hadhara marufuku sasa hivi. Si katiba hii? Si mnanielewa waandishi? Si mnanielewa?
Kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeruhusu mfumo wa vyama vingi na sheria imetungwa ya mfumo wa vyama vingi. Rais akaapa kwa katiba kwamba nitasimamia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, rais huyo huyo si ndio aliyezuia watu wasifanye mikutano? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kiongozi mwadilifu, na sifa za viongozi mbili tu katika siasa. Maana sifa kiongozi sio kazi ya kuendesha mitambo, ni kuongeza watu. Na watu wanataka vitu viwili: uwe mkweli na mwaminifu. Uwe mkweli na mwaminifu, basi ndio sifa kiongozi wa watu. Hiyo kusoma nini inakuwa bahati nzuri tu. Hata Mtume Muhammad wala kusoma, hakusoma kabisa, lakini alikuwa mkweli mwaminifu, anasimamia kile kilicho mnachokubaliana. Ndio kiongozi. Hakuna mwingine kiongozi huyo. Watu wawili tu sasa hivi Tanzania ni Maalim Seif na Zitto Kabwe. Wawili tu katika nchi. Asikudanganyeni mtu. Kwa hiyo hiyo jambo langu la kwanza. Anasema nitagombea ACT. Sasa kama mimi ACT, kwa nini kama wakinitaka ACT kugombea? Kwa sababu mimi siombi uongozi. Mimi hata ubunge waheshimiwa, mimi darasa la 7. Ubunge wangu walinijia tu watu, wewe gombea. Sikuanza mimi. Watu wenyewe, wewe gombea bwege. Jamani mimi sikusoma. Mimi sikusoma. Kusoma nini? Kwani mtume alisoma? Wewe simamia haki tu. Kwa hiyo waheshimiwa, wakiniamini watu ACT, wakaniona kwamba nafaa, basi inshallah mimi nitagombea hata urais nini ubunge, hata urais nitagombea inshallah. Jambo lingine, vijana. Waheshimiwa, vijana, wewe mzee sasa hivi uachii vijana. Mheshimiwa, hakuna jambo ambalo watafanya vijana bila kuwepo nyuma wazee. Ndio maana tunasema sisi ngoma ya watoto haikeshi. Ngoma ya watoto haikeshi. Kwa hiyo tutajitoa wenyewe automatic. Tutatoka wenyewe automatic. Lakini katika vijana 100 basi 30 wazee wawepo. Na wazee jamani ndio hazina. Mzee anaona mbali na anayaona mengi. Naomba sana vijana, wanawake, vijana waingie katika siasa, wagombee, lakini na sisi wazee tunaku. Kwani sasa hivi jamani kuna chama kimoja kinaharibika. Wazee tu wanadharauliwa, wazee tu. Wazee tu. Mzee dawa, si ndio kijana wangu? Mzee dawa. Waheshimiwa wazee tutakuwepo na inshallah wazee ndio watakaokuwa nchi hii. Hivyo Mwalimu Seif sasa hivi si mzee yule. Niambieni kweli nyinyi waandishi wa habari, kuna mtu mwenye busara na mwenye akili kuliko Mwalimu Seif katika wanasiasa hao? Hakuna. Hotuba zake ukisikia mzuri, maneno yake mazuri, anawaunganisha Watanzania, anawatetea wanyonge. Kwa hiyo vijana tunawaruhusu, lakini na sisi wazee lazima tuwepo katika siasa ili tuwaongoze hao vijana. Na inshallah kwa mzee mimi nikiingia ACT, mimi na kawaida moja tu. Kichwani mwangu kuna kitu kimoja, kichwani mwangu kitu kimoja tu, haki. Ukichezea haki basi hata kwa baba yangu mzazi tu sikubaliani naye. Sikubaliani naye. Kwa hiyo mimi naamini kuingia kwangu na kuwepo Mwalimu Seif na vijana wangu. Kwanza huko Kilwa kuna mtu anataka niuliza swali hapa. Na hapa sina naweza kulijibu. Je, wewe unatoka katika chama umeongea na wazako huko Kilwa? Ushawaambia? Waheshimiwa, sisi tulivyokuwa kafu, na mimi ndio mwenyekiti wa kafu, tulikaa katika kamati tendaji ya kafu Kilwa, tukasema tunamuunga mkono Mwalimu Seif na tutakuwa pamoja na Mwalimu Seif. Tukaita mkutano mkuu wa wilaya wa kafu. Mkutano mkuu ukapitisha vile vile, sisi tuko pamoja na nani? Na Mwalimu Seif. Na tuko pamoja na Mwalimu Seif.
Na tumekubaliana kwa kuwa Mwalimu Seif kafukuzwa na sisi tumefanyaje? Tumefukuzwa. Kwa hiyo jambo hili la leo hili, jambo la leo hili sio langu mimi. Na mtasikia Kilwa, mtasikia. Sasa hivi ACT ndio chama kikuu cha upinzani Kilwa. Kwa taarifa yenu. Watu wote wanataka ACT kwa sababu kuna viongozi wa kweli waaminifu. Tumeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nimewaaga na wanajua, na leo ninavyoongea hivi wamepata habari. Jimbo nimelifanyia nini? Kwa sababu katika jimbo ambalo lina maendeleo, jimbo langu la Kilwa Kusini lina maendeleo kweli kweli. Kweli kweli. Na kwa nini lina maendeleo? Lina maendeleo kama nilivyosema, nilikuwa naongea na viongozi wa serikali, na viongozi wa serikali wananiheshimu kwa sababu mimi mtu mzima, alafu ndio mtu wa mbunge. Mimi kulikuwa napiga kelele sana lami ya kwa Mkocho Kivinje pale. Lami imetiwa, mji wa Masoko umetiwa lami, katika vituo vya afya. Katika vituo vya afya vitatu katika jimbo langu vyote vimepewa hela, viko vizuri kabisa. Maji kuna vijiji vipo na kuna vijiji vingine hakuna. Mambo ya maendeleo yapo makubwa mno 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 mno. Jimbo la Majaliwa na langu mimi kwa miradi ya maendeleo yangu mimi lina miradi mingi kushinda la Majaliwa. Kwa sababu pale nikisimama pale najua ninachokitetea. Na nikishakujitetea nafuata kama hivi unavyoona, nafuata kwa waziri, waziri wewe inakuwaje? Maana unajua mambo mengine si unajua, ukisema pale kisha kumaliza unakwenda kwa waziri, unamshawishi, anakubali, anafanya. Mimi sina siasa zile za ukewenza zile. Sina siasa hizo. CCM wakifanya vizuri naisifia, na CCM wakifanya vibaya naikosoa na naisema. Sina siasa zile za kusema kwamba mimi nanchukia sana MAGUFULI. Mimi MAGUFULI simchukii. Mimi nachukia serikali ya CCM. MAGUFULI mimi simchukii, lakini naichukia serikali yake ya kuwateka watu wangu, kuwaua, alafu afanye kitu chochote. Mimi hapo nachukia, lakini namsifu sana MAGUFULI kwa kutuletea umeme, kwa kutuletea zahanati. Sasa si ndio kweli wenyewe lakini je, tutathmini sasa. Umetuletea kituo cha afya, alafu kuna watu unawaua. Hivyo kituo cha afya na uhai wa mtu sasa. Kauliwa mtu mmoja kule Marekani kule, mtu huyu mmoja, watu wanaandamana mpaka mtu huyu mmoja, watu wanaandamana, wana lami, wana umeme, wana kila kitu Marekani, lakini wanajua hivi vyote vina maana kwa sababu dunia imeumbwa kwa sababu ya mtu. Sasa mtu wenyewe ukimuua, Dunia hii iliumbwa kwa sababu ya mtu. Kwa hiyo vitu vyote vya dunia vina thamani kuliko nani? Sijui mnanielewa? Vitu vyote vya duniani hivi vilivyopo hivi havina thamani kuliko mtu. Unapomuua mtu mmoja, sawa sawa umewaua watu wote, na ukimwokoa mtu mmoja, sawa sawa umeokoa watu wote. Hata kama mtu anakufa katika nchi yako, serikali haina habari, lami mimi inanisaidia nini? Hivyo lami inanisaidia nini? Ndege mimi inanisaidia nini? Mtu namuua na ndege inakuja kwa sababu ya nani? Mtu. Mtu anauliwa, serikali haina habari. Halafu mimi nikae niwe CCM mimi? Serikali ambayo watu wanauliwa wao hawana habari, niwe CCM mimi? Eti kwa sababu ya lami, sababu ya ndege, sababu ya umeme. Umeme umemjia nani? Umeme umemjia mtu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni mtu. Kitu cha kwanza ni mtu. Waandishi wa habari wanatekwa, waandishi wenyewe wa habari wanapiga makofi, wabunge wanapigwa risasi, wabunge wanapiga makofi. Kweli kweli, Watanzania tumefikia hivi. Naomba sana, naomba sana, nimewafanyia mengi wilaya ya Kilwa na nitawafanyia mengi na nitashinda. Na mimi na kawaida nikishinda mtu aninyang'anye ushindi wangu. Nikigombea mimi nitagombea kama kiniruhusu chama changu. Nitagombea na nitashinda na ninyang'anyi mtu ushindi wangu. Kwa hiyo naomba sana, nimefanyia mambo mengi sana, mambo mengi sana sana. Natosha?
Kwa hiyo vijana karibuni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.